Ni vitu vingi sana vilianza kugundulika mara tu baada ya Mama Diamond Platnumz kuweka wazi kwamba Mzee Abduli sio baba mzazi wa Diamond Platnumz. Na kuanzia siku ile kuna vitu tulianza kuvisoma kutoka kwa Queen Darleen, kwa sababu Queen Darleen alipunguza kabisa mazoea na familia ya Diamond Platnumz, na hili jambo huenda lilimpatia hasira kali sana Queen Darleen. Kuna vitu ambavyo Queen Darleen alikuwa anavifanya siku za nyuma, lakini baada ya hizi taarifa Queen Darleen akapunguza kabisa na pengine akaacha kabisa. Hivyo mahusiano kati ya Queen Darleen pamoja na familia ya Diamond Platnumz yalipungua kwa asilimia kubwa sana. Hii hadi watu wengi wakaanza kujiuliza kuna nini ambacho kinaendelea kati ya Queen Darleen pamoja na familia ya Diamond Platnumz, kwa sababu siku za nyuma ilikuwa ni rahisi sana kumkuta Queen Darleen ameenda nyumbani kwa Diamond Platnumz kumsalimia, lakini pia Queen Darleen alikuwa na shida sana na mama Diamond Platnumz na Esma Platnumz, walikuwa ni familia moja ambayo inaishi kwa upendo zaidi. Lakini kadiri ambavyo siku zikazidi kwenda tangu mama Diamond Platnumz atoe ile siri, ni kama Queen Darleen alikuwa anajitoa kabisa na familia ya Diamond Platnumz, na wenyewe familia ya Diamond Platnumz wakawa wanajitenga kabisa na Queen Darleen, kwa sababu siku za nyuma mama Diamond Platnumz alikuwa anampost Queen Darleen, lakini kuanzia mwaka 2021 22 birthday za Queen Darleen zimepita mbili, lakini mama Diamond Platnumz hajahangaika kabisa kumpost Queen Darleen, na hii iliashiria wazi kabisa kwamba kuna ugomvi ambao upo kati ya Queen Darleen pamoja na familia ya Diamond Platnumz. Sasa muda ukatembea sana na Queen Darleen akaonekana bado chuki yake ni kubwa sana. Kupitia akaunti yake ya Instagram akafuta picha zake zote. Hii yote ni hasira na chuki ambayo Queen Darleen alikuwa nayo juu ya familia ya Diamond Platnumz. Watu wengi wakaanza kumuonea Queen Darleen huruma kwamba sasa hivi anaishije na vitu kama hivyo, na upande wa pili pia hali ya Mzee Abduli bado ikawa si nzuri. Sasa leo hii kuna kitu ambacho kimefanyika, na of course ni jambo zuri sana kwa Queen Darleen, lakini pia ni jambo zuri sana kwa familia ya Diamond Platnumz. Kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu sana, leo hii tunaona kwamba Queen Darleen ameenda nyumbani kwa Diamond Platnumz na anacheka vizuri kabisa, anaenjoy. Hii ni zaidi ya mara ya pili ndani ya mwaka huu, kwa sababu kuna kipindi ambacho Tanasha Donna ameenda nyumbani kwa Diamond Platnumz na Queen Darleen inasemekana kwamba alienda nyumbani kwa Diamond Platnumz kwa sababu kuna video mbalimbali ambazo tuliziona zikimuonesha mtoto wa Tanasha Donna anacheza na mtoto wa Queen Darleen. Hivyo tukaona kwamba Queen Darleen ameanza kujirudi taratibu kabisa kwenye familia ya Diamond Platnumz, na hili ni jambo ambalo limetufurahisha sana kwa sababu sasa hivi tunaona mara kwa mara Queen Darleen anaenda pale nyumbani kwa ajili ya kupata chakula cha usiku, kufuturu. Ni jambo ambalo watu wengi sana wamefurahia kwa sababu siku za nyuma walikuwa na ukaribu mkubwa sana, lakini ndani ya miaka miwili iliyopita kulikuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vimetokea hapo kati na ukaribu wao ukapotea kabisa, na hili likafanya mashabiki wawe na hofu kubwa sana kati ya familia ya Diamond Platnumz pamoja na Queen Darleen, kuna nini hasa ambacho kinaendelea na vitu kama hivyo. Basi hapo chini naomba uweze ukaniambia furaha yako baada ya kuona kwamba Queen Darleen sasa hivi ana uwezo wa kwenda nyumbani kwa Diamond Platnumz akafuturu, akapiga story mbili tatu pale, na natumaini kabisa mama Diamond Platnumz na yeye amekaa chini, amejifikiria, anajua kwamba kuna sehemu fulani alikosea na ameomba msamaha kwa Queen Darleen, na sasa hivi mambo yao yapo shwari kabisa. Na sisi kitu ambacho tunasubiria kwa hamu sana ni kuona mama Diamond Platnumz sasa hivi anaanza kumpost Queen Darleen na vitu kama hivyo. Hilo ndio jambo ambalo tunasubiri kwa hamu kubwa sana. Basi hapo chini kuna sehemu yako ambayo utaweza kuandika comment kuhusiana na issue nzima ya Queen Darleen kuwa karibu kabisa na familia ya Diamond Platnumz kuanzia mwaka huu wa 2023, wakati 2022-2021 Queen Darleen alikuwa hana ukaribu kabisa na familia ya Diamond Platnumz. Andika comment yako hapo chini, usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata habari pamoja na story mbalimbali. Kushukuru sana na nikutakie siku njema.